Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na upo na mimi mtangazaji wako ambaye ninajulikana kwa jina la Miss Kidzei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari ambazo zimejiri katika mitandao yetu. Lakini pia kabla ya kukuletea habari hii, unachotakiwa wewe hapa ni kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote zinazojiri katika mitandao yetu na hapa nchini na nje ya nchi. Lakini pia unachotakiwa wewe hapa ni kitu kimoja, ni kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hivyo basi niko hapa kwa ajili ya kukuletea ile habari ambayo inahusiana na ule mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Diva. Diva huyu tunamjua kwamba ni yule mwanadada ambaye ni mtangazaji alikuwa ni mtangazaji katika kituo cha Clouds FM, lakini pia tukumbuke kwa sasa hivi mwanadada huyo aliweza kutangaza kwamba hayupo tena katika kituo hicho na hayupo tena katika kituo hicho cha utangazaji wa Clouds FM. Mwanadada huyo amezungumzia nini kuhusu habari hii ya leo? Amezungumzia kuhusiana na ule msanii wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Alikiba. Amemzungumzia vipi Alikiba? Ameandika ujumbe mzito sana na ameweza kumwandikia Alikiba ujumbe ambao unahusiana na yeye pamoja na mke wake ambaye anajulikana kwa jina la Bi Amina. Bi Amina bwana na Alikiba tunajua kwa sasa hivi wameseparate. Lakini tuachane na hayo, tutaweza kuona ni kitu gani, ni ujumbe gani ambao Diva ameweza kumwandikia yule msanii mahiri sana ambaye anajulikana kwa jina la Alikiba ama King Kiba. Lakini tukumbuke King Kiba na mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna, ambaye anajulikana kwa sasa hivi kwa jina la Mama Naseeb Junior, ambaye ameweza kuunganisha damu kutoka kwa msanii wa Bongo Flava kutoka pande za TZ ambaye anajulikana kwa jina la DiamondPlatnumz. Lakini pia tukumbuke kwamba Tanasha Donna na Alikiba walikuwa ni marafiki jamani, walikuwa ni marafiki sana mpaka tunakumbuka kuna kipindi fulani hivi Alikiba na Tanasha Donna waliweza kuwa pamoja katika video ambayo nyimbo hiyo ilikuwa inajulikana kwa jina la Nagalamia, ambayo nyimbo hiyo alifanya Alikiba pamoja na ule msanii wa Bongo Flava ambaye anatokea pande zile za Kongo, ambaye kwa sasa hivi anajulikana kwa jina la tunamuitaga nani yule msanii? Anaitwa Christian Bella, mwana baba ambaye hakoseagi, mkongo fulani hivi ambaye anaimba sana na masauti sana. Lakini tukumbuke kutokana na collaboration ile ambayo iliweza kufanyika pale na mwanadada Tanasha Donna alikuwa kama video vixen, lakini pia tukumbuke kuna ugomvi mkubwa kati ya Alikiba na DiamondPlatnumz, lakini hali kadhalika tuliweza kuona na mpaka hivi sasa tunaona kwamba mpaka leo hii Tanasha na mtoto wa DiamondPlatnumz, na tuliona pale Tanasha na DiamondPlatnumz walivyoanza mahusiano, hali ya kwamba tunajua Alikiba na DiamondPlatnumz hawaelewani. Lakini ni kwa nini Alikiba na Diamond hawaelewani halafu Tanasha Donna mpaka hivi leo anaelewana na Alikiba, licha ya kwamba aliweza kuingia katika familia ya mtu mzima DiamondPlatnumz, na hali ya kwamba anajua Alikiba na Diamond hawaelewani, lakini pia ugomvi huo yeye haukumhusisha kitu chochote, na aliweza kuendelea na urafiki wake na Alikiba, na hakuna siku ambayo aliweza kumvunjia Alikiba heshima, japokuwa kuna skendo zilizosemekana kwamba Diamond Alikiba na Tanasha walikuwa ni wapenzi mara hivi na hivi, lakini wao wenyewe walisema ni skendo, na Alikiba aliweza kusema anamheshimu sana Tanasha na Tanasha pia anamheshimu sana Alikiba, na tunaona mpaka hivi sasa kweli ni watu ambao wanaheshimiana, na ndio maana mpaka hivi leo wote wapo vizuri, wanaelewana vizuri. Nimeweza kukuambia habari chache tu kuhusiana na Alikiba na Tanasha Donna, lakini pia tuachane na hiyo. Naomba nikwambie kuhusu kitu ambacho leo na nimekusudia kukuambia. Na kitu ambacho nimekusudia kukuambia leo bwana ni kuhusiana na ule mwanadada Diva kumwandikia ujumbe mzito Kiba na mkewe, ambao tunajua mwanadada huyu alikuwa ni mtangazaji pale Clouds FM, lakini hivi karibuni bwana aliweza kutangaza kwamba ameacha kazi hiyo ya kutangaza. Lakini pia amefanyaje? Lakini pia Diva Amevunja ukimya na kuamua kufunguka kilichomuumiza mpaka akagombana na star Bongo Flava Alikiba siku za nyuma. Na bado anaendelea kusema kwamba kupitia ukurasa wake Instagram wa Diva ameposti picha ya Alikiba akiwa na baby mama wake Amina na kuandika ujumbe huu mzito. Na nukuu maneno ambayo aliweza kuyasema Diva. Diva alisema kwamba tusahau mambo ya connection jamani, let's focus na hii couple. Akaguna kwanza akasema ila Amina is pretty mashallah. Hayo ndo maneno ambayo aliyasema Diva, ila akaendelea kusema ila then look good together jamani. Alafu akaendelea kusema kwamba hivi I admire them. Alafu akaandika through, alafu akaweka vialama fulani hivi vya question tag, alafu then akaandika ya kwamba yamepita, I don't hadi, akaandika yamepita. Lakini pia aliandika ila Ali katika majina yote hili aliona linanifaa kweli. Da, life imeenda jamani kwa sasa, na kwa sasa eti nishasahau. Si bora angelitia uzungu kidogo aliiti KJ, ila ile Kigagula sikuwahi ipenda kabisa. KJ imekaa kizungu. Hayo ndo maneno ambayo aliweza kuyasema Diva. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Diva kumbe waliwahi kugombana na mtu mzima Alikiba, lakini kwa sasa hivi Alikiba na Diva wameelewana, na pia ameweza kuzungumzia kuhusu swala la mwanadada ama mwanamke yule ambaye ameweza kuzaa na yule mwanamuziki wetu wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la yule Alikiba. Na pia ameweza kumsisitiza Alikiba kwamba Amina yupo vizuri jamani, Amina ni mtoto mashallah, ni mrembo, kwa hiyo ni vipi wakawa pamoja tena? Hayo ndo maneno ambayo Diva ameweza kumwambia Alikiba. Lakini pia tukumbuke zile skendo skendo, hayo yale maneno yalikuwa yanasemekana kama Alikiba na Tanasha Donna hawaelewani, yale maneno sio ya kweli, kwa sababu tumeona hapa kabisa Tanasha Donna na Alikiba ni watu ambao walikuwa wanaelewana na mpaka hivi leo wameelewana. Lakini tukumbuke kwamba Tanasha pia ameweza kuiona hiyo comment, lakini cha ajabu Tanasha hakuweza kucomment chochote. Hivyo basi wewe una maoni gani kuhusiana na maneno hayo ya Diva? Unachotakiwa wewe hapo ni kitu kimoja, ni ku turn on na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu.